Kusikiliza vitu kama hivi, yani umchiriko. Najua kuna maeneo yapo yani hapo kama nimewagusa kinoma noma hapo alipo ametibulisha ile noma yani. Kuna maeneo ya kina Mr. T, maeneo ya Jang'ombe pale Taifa, na wakubali sana wanangu. Na pia bila kuwasahau pale pia napo wanangu nguvu maeneo ya Jang'ombe Boys wapo sasa hivi wanaisikilizia vizuri 102.9 inayokutangaza kutoka Mbweni mjini Zanzibar. Lakini bila kuwasahau Watanga nguvu pale pia maeneo ya Kembe Samaki, najua washikaji wangu wananiitaga mzee baba kama na wakubali sana. Lakini bila kuwasahau wanangu wa nguvu sana kule kina Tufi Gwegwe Makalinge Mwakalevela maeneo ya Bububu. Na bila kuwasahau pale maeneo ya Kisonge kuna wanangu wa nguvu sana na wakubali. Kuna fundi ya Shimu pale na wenzake kibao pale kunaitwa 810. Nilipapa jina 810, ukitoka toka Usemwe. Na design kama hiyo hapo, na pia kuna maeneo kibao kibao, kuna makempu kibao ambayo nikiyajumlisha sasa yote hapa bwana, leo sijui kama kutakuwa kuna lalika kwa sababu nawakubali sana. Pia kuna wanangu wa fuoni pia kule nawakubali sana. Kuna dogo Mudi Flava nakukubali sana mdogo wangu katika bampa bampa. Sina kwa kukupeleka, inabidi nikupitishe tu. Na bila kumsahau ndugu yangu Jimo, najua ni mtaalamu wa kupiga simu ndani ya Swahiba FM 102.9 kwenye Beat Zone Kijanja. Ni mjanja ambaye huwa anatarajia kupewa zawadi pia na banga banga kutokea PBA. Sina kwa kuwapeleka ni ndugu zangu zaidi. Lakini pia kuna watonga nguvu ambao wapo pale maeneo ya ndani ya Beat Zone Kijanja sasa hizi wanakuwa wanakurupusha ma SMS ya kinoma noma. Lakini pia kuna wale maadmin, yupo admin wa kike na admin wa kiume. Kuna jamaa mmoja anamuita Hati mtu mbaya. Huyo ukifanya kosa kidogo, ukileta vitu ambavyo vipo, unaona kulimove mara moja. Bila kumsahau mama Neymar pia nakukubali sana kwa sababu wewe unakuwa unahusika vizuri zaidi pale kuhamasisha watu na kuelewa group la Beat Zone inakuwapo ni vipi yani. Una inspire sana na wenzako wanakuwa wanajisikia raha, wanajisikia burudani ndani ya group ya Beat Zone Kijanja, kwa sababu tupo kwa ajili ya sio kubomoa ile ni ya kujenga, kwa sababu mmenielekeza vingi na vingi ambavyo tunavifanya ndani ya Beat Zone Kijanja. Mnazidi kuenjoy, mnazidi kuburudika na mimi nazidi kufurahi kidesign kama hiyo hapo. Lakini sio mbaya, tuko hivi kwa sababu mimi nazidi kufurahi sana siku ya leo. Niko humu ndani kwa ajili ya kusema siku ya leo ni kuwaaga, ili kwa sababu mimi naenda zangu likizo. Kwa wewe ambao unaitune 102.9 ni Smart Popular lile ndio nazungumza sasa hivi, tenda zangu likizo kwa ajili ya mapumziko mafupi hivi.
Yep.
Bani tutarudi, hakuna shaka.
Utarudi.
Ewa yani.
Ah, watu watakumisi, watu watakumisi.
Sana. Lakini kama kawaida yangu swimming lazima, swimming sikosagi.
Aha.
Leo nikitoka hapa tu nitaposti picha nilikuwa niko swimming.
Ah. Ah.
Hatusemi kwenye radio kwa sababu tutawapa kiki.
Najua kuna mambo mengi sana ambayo mazuri yani utatuandalia pindi ambapo utarudi pia. Kuna maswaga mengi ambayo utakuwa nayo mepya na yale ambayo ya zamani utatia kapuni.
Sana sana.
Na kukubali na mambo yake ya kunyapia nyapia hivi. Unaenda kuchukua nini tunzo nyingine ama CV nyingine ya kunyapia nyapia umbea kwa sababu uko vizuri. Sijui utarudi na vingapi ya umbea?
Vingi sana.
Eh? Nyota mawe na mwenge nini? Shout out sana mtu wangu wa nguvu wa kumuita Chaia ama Saidi LF kutoka Phone Mambo Sasa. Huyu ni babangu mzazi. Umeelewa eh? Yaani nasema babangu mzazi kwa sababu amenichukua tangu mimi niko mtoto wakati alipomuoa mamangu. So kile kitu ambacho amenifanyia mimi tangu kipindi kile mpaka leo, yaani nakikumbuka sana kwa sababu yeye ndo amenisababisha mimi nifike hapa Swahiba FM na pia nikaa nakaa katika kipaza sauti na leo watu wananisikiliza. Umeelewa eh? Lakini pia najua kuna watu wanaumia sasa hivi wanasema bwana Smart usiondoke hivi nini, tumekumisi, pindi litakuwa hakuna hivi, umeelewa eh? Lakini usijali kwa sababu Smart anaondoka na akirudi atakuja na vitu vingine vipya. Au sio bana? Lakini shout out sana kwako wewe mtu wangu wa nguvu ambao umechuni 102.9 na umetupa muda wako kwa ajili ya kuenjoy na sisi pia. Mamangu Fatuma Jafar Sadi aka Tuma Baby kutoka Michenzani, lakini pia Zari kutoka huko Kibweni, au sio bana? Unahakikisha kwa unasikiliza Beat Zone ya Kijanja huku akikwambia Smart kwa heri.
Okay, hiyo mbaya. Wacha nipite na SMS sasa na kurupusha zile SMS inagori vizuri zaidi.
Hivyo.
Naanza na huyu ni nani? Nafungua message ya kwanza. Huyu hapa anasema, "Oyo piga kelele."
Oyo!
Chafu. Anasema kwanza Smart, anasema Kwanza Smart, likizo yako fanya kama unatekenya mzigo wa Mr. Lavalava Teja. Nisome kama raisi wa, anasema rais wa bwana.
Bora chako wewe.
Anasema bora no, anasema rais wa Mkwapa Kempo Kibonde, okay? Kikombwe, Kikombweni, okay?
Kikombwe.
Zikisomwa SMS zile nyimbo ambazo zinazotajwa unaziandika haraka haraka.
Ah, okay bro.
Oi. Okay, wewe panda tu ndani. Poa. Bwana, sasa naendelea kusoma na SMS yako mchanga nguvu. Wana bwana dai bwana, yani leo yani kama yani unajua mimi so serious yani.
Ah.
Mzuka ninao lakini sio kivo kwa sababu unajua unaenda likizo mwanangu, tutakuwa na hamisi washikaji. Okay, mwingine huyo hapa anasema itakuwaje Smart hapo mjengoni, naitwa Msafiri Chambuso, ni yupo Mzambarauni, anasema Beat Zone ya kijanja kama kawa ipo sana. Anasema vipi, nitupie mzigo wa dogo Mfaume ambao unaitwa kazi kazi ya dukani au ambao unaendeko special kwa Smart Purple la Lila hapo studio, kazi ya dukani ambayo atakayeweza kuhusika jamaa ameiomba.
Yeba.
Okay, fresh itakuja kuhusika na haya hivyo mchango nguvu.
Kazi ya dukani.
Itafanyaje?
Okay.
Sina kukopeleka. Mwingine huyo hapa anasema piga kelele, oi chap, kwa niaba ya group ya Beat Zone anasema ile kwenye group hajatuunga Jmo.
Ah.
Jmo baba haupo kwenye group wewe, acha uongo wala. Okay, kwa niaba ya group fresh na mbaya. Okay. Acha mwingine inaweza kumgusa huyu hapa, karudia tu SMS ni moja tu. Mwingine hapa anasema mambo vipi hapo kwenye show ya kibabe, fanya kama una play, anasema fanya kama una play mzigo wa Harmonize kwa Rasta. Anasema kwa Rasta akila anasema ni kwa marasta wote kwa kila kempo. Okay, mzigo wote ya Harmonize yoyote.
Ngoma gani? Okay.
Jamaa ndo amehitaji. Okay, fresh and mbaya. Mwingine hapa anasema bwana, mimi ni anasema mimi naomba ngoma ya Diamond Sikomi, anasema maalum kwa star, kwa Smart nisome kama Sele, anasema wachimba Pemba. Asante sana.
Anaomba
Anaomba nyimbo ya Sikomi ya Diamond Platnumz.
Sikomi.
Yeah, Sikomi.
Okay.
Anasema oyo, kaka Smart, ngoja nikuchachue kidogo. Hebu tuambie nini, anasema hebu tuambie ni mwanamke wangapi umeshawahi kuongopea kuwa utawaoa hadi ukafika leo hujatekeleza ahadi zako?
Woo!
Anasema kwako chap kwa haraka, Bizo Money from Pemba.
Baba tupe majibu. Tupe majibu. Tupe majibu. Tupe majibu. Hara hara hara.
Haya, mimi nawapa majibu kwa sababu haya, mimi nawapa majibu.
Nimependa swali. Wapi? Wapi?
Kwani yani naweza nikasema hususani kwamba wanawake ambao nilikuwa nao katika mahusiano, naweza kusema ni wanawake wawili tu.
Okay. Wanawake?
Wawili tu.
Wanawake ambao mwadanganya utawaoa.
Wawili tu. Sijawadanganya.
Ila
Kitu ambacho kilichokuwepo, mimi sipendi kuongea uongo. Nimeulizwa swali lazima nilijibu. Kitu ambacho kilichokuwepo kwamba nilikuwepo na mtu mwanzo, lakini ambacho kilichokuwa kuja kutokea kwamba yeye hakuwa mwaminifu.
Yes. Kwako.
Kivipi? Naweza nikasema ni tamaa. Umeelewa? Na kutaka vitu vya ufahari na kati maisha ni maisha yetu ni hayajawa kihivyo. Baada ya hapo mimi nika break up kwa sababu sikutaka tena kuendelea. Nikatafuta mtu mwingine, naweza nikasema sasa hivi labda ndo yupo namwangalia kwa jicho la pili, nini kije kutokea.
Lakini Smart, mi pia nakuchachua.
Yeah.
Leo sana kuchachua mie.
Mchachue.
Unaona kama akuchachua hivi. Smart, kwa nini kila mwanaume akiulizwa swali kama hilo anakuwa anashushia lawama wanawake?
Eh. Eh. So.
Sasa nyamaza, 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 nyamaza.
Wewe si umeniuliza swali?
Bado sijamaliza swali.
Haya, mauliza.
Sometime kwa mfano kama unaulizwa Smart, kwa nini umeachana, umetembea na wanawake ngapi?
Eh. Eh.
Mwanamke wa kwanza alikuwa sijui mwenye tamaa.
Eh.
Mwanamke wa kwanza, wa pili sijui kaolewa akasikiliza wazee wake.
Eh. Eh.
Kwa nini? Kwa nini watu wanaume wanakuwa wanashindwa kuzungumza kweli?
Wewe ni mwanaume mmoja wapo.
Unapokuwa subiri, wewe ni mwanaume mmoja wapo.
Ah. Mimi mwanaume mashine.
Ehe, unapokuwa sawa.
Aha.
Unaniuliza hilo swali, tambua kwamba ni la kwangu na la kwako.
Ndio.
Na mimi naongea kitu ambacho kipo.
Yes.
Hii I swear katika maisha yangu.
Aha. Ah. Ah.
Yaani hata ukimuuliza babangu, ukamuuliza mamangu.
Ah.
Yaani wakikwambia bwana Smart ni wa mtu aina gani? Ni mtu ambaye niko simple sana na ndio maana nikapewa jina Smart. Ili jina la Smart sio kwamba jina la utani au jina kwamba ukiangalia katika vyeti vyangu vyote naitwa Smart Constantine Lawrence.
Ah. Smart Constantine Lawrence.
Constantine Lawrence.
Aha.
Hili ni jina langu really nimepewa. Kwa nini Smart?
Sawa. Aha.
Smart ni jina la babu yangu. Ni Mr.
Aha.
Smart. Si umeelewa?
Aha. Aha.
Baada baba kuona mwanangu nimpe ile jina, ni mtu ambaye ni mtulivu, ni mtu ambaye ana maneno mengi sana, lakini ni mtu ambaye ana think nini anataka kufanya.
Mm.
Sawa, niliambiwa maana ya Smart ni mtu mbunifu.
Unajitetea.
So sijitetei, naongea kitu ambacho si umeniuliza swali.
Aha, nimekuuliza.
Sasa unapokuwa unaniuliza swali afu katikati ya swali unanikosoa na kuwa nakosa appetite ya kuongea. So unajua huyo ndio kauliza swali.
Aise bana wanaume. Ah.
Subiri sasa, naendelea kulichambua swali, au sio?
Aha, aha.
Hatupo kurumbana, ila kutupo kwa ajili ya kurekebishana au kueleza nini ambacho kipo.
Sawa sawa. Ndio ndio.
Kwa wengi kwamba nazungumza kwamba kusema kwamba wanawake wanakuwa na tabia sijui nini. Mimi naangalia kwa upande wangu mimi, sikusemei wewe, mimi najisemea mimi myself, no?
Aha.
Mimi nazungumzia maisha yangu jinsi yalivyokuwa. Sawa, kwa sababu unaweza ukawa na mtu kwamba unategemea kwamba itakuwa hivyo lakini ikawa sivyo. Sawa, katika mapenzi au katika maisha siku zote kuna mengi. So maisha au maisha unataka uyajue na kuyatambua kwamba unapokuwa unaanza mpaka unapokuwa unamaliza. Na lazima uwe na mipangilio.
Mm.
Bila kuwa na mipangilio maisha yako hayawezi yakawa. Umeelewa? Unaweza kana mwanaume pia nao ukawa, mwanaume pia nao ukawa hujatulia, lakini wewe mwenyewe pia unatakiwa ujiangalie unapokuwa hujatulia, wewe unamtengenezea mazingira gani yule mwanamke kukuamini wewe kwa asilimia ngapi?
Ndio, ndio.
Lakini kilichokuwepo mimi najielewa na ninajifahamu, si unaelewa vizuri, na ndio maana nikamuhusisha mzazi wangu kwa sababu I know what kitu gani ambacho mimi nakizungumza na najua ni kitu gani mimi nakifanya.
Sawa sawa. Aha.
Kwa sababu maisha yangu kwa ujumla naelewa na nini ambacho kilichokuwepo, kwa sababu leo hii nikadanganya umma au nikadanganya jamii haitaleta maana. Nazungumza ambacho kilichokuwepo. Kwa nini? Kwa sababu nimeulizwa swali nilijibu. Ukiuliza swali unatakiwa ulitoe jibu na maelezo pia yawepo. Lakini ukaniuliza swali nikatoa jibu na jibu likawa sivyo au likawa ndivyo ndivyo au ndivyo sivyo, inakuwa sio poa. Si umeelewa?
Mm.
Actually iko hivyo na jibu ambalo nilitoa na hisi liko vile ambavyo mimi nilivyokuwa ni maisha yangu jinsi yalivyo kwa ujumla.
Ah, basi yaishe, yaishe, yaishe.
Lazima yaishe. Wewe hujaniuliza swali ile, mimi nimeuliza swali.
Yaishe. Lakini nazungumza na wanaume wenye tabia kama hizi.
Ngoja niendelee kusoma message then baadaye tutaongea na wanaume. Acha nisome message. Acha nisome nyingine hapa, anasema Beka, anasema matelefoni, anasema ziko Pemba, anasema tamu, mwambie Smart aje Fuji
Tunakuja, tunakuja, mwambie tunakuja.
kushakula bata. Ya tuko njiani tunakuja Fuji kuja kuyafanya ya kwetu.
Unazungumza uongo.
Mimi nitaenda. Yaani niko njiani kwa sababu namaliza kipindi then nafunga safari nifiko Fuji.
Ah. Ala. Sema uko studio kwanza.
Niko safarini.
Ah, twende.
Si nenda naendelea. Masaa yanazidi kwenda unajua. That's why iko hivyo.
Endelea. Endelea.
Okay, anasema Smart tuko pamoja sana bro. Tamu anasema hapo mjengoni, anasema amazing sana, weka wimbo wa Diamond Sikomi. Okay, fresh hiyo ishaomba pia nao mshikaji ameiomba. Anasema Ukone, anasema Smart boy nasubiri, anasema Nasibu Raisi wa WCB from Umoja. Asante sana Mtanga Govo. Design kama hapa na mwingine hapa anasema vipi hapo mjengoni, anasema do bwana, yani kaka Smart ndio unatukimbia. No, si wakimbia watu wa Nguvu. Nimekwambia naenda leave, yani na maana naenda likizo, then na back again. Once again ndio ni poa zaidi kwangu tena kwako pia. I know jinsi gani ulivyokopo, jinsi gani ambavyo Twanga Nguvu, jinsi mnavyokuwa mnavyonipenda, mnavyonifeel kina mwanaume. Anasema mambo vipi Smart, pindi liko hot ile mbaya pamoja sana hadi tamu ni msome kama Sele. Anasema okay, fresh na mbaya Sele. Nimekusoma vizuri Mtanga Nguvu, acha nisome na nyingine hapa. Ni nani huyu hapa? Anasema dai bwana Smart, tutakumisi sana kinoma noma, usije ukapotea kabisa. Anasema utatuzingua sana Smart. Na vipi kuhusiana na grupu la Beat Zone? Utakuwa hewani. Naitwa Mr. Rooney kutokea pande hizi hapa za Amazon 909 900. Anasema zilipendwa zaidi. Asante sana, itapendeza. Okay, fresh na mbaya. Mimi kwenye group ya Beat Zone ndio niko hewani kila siku. Itakuwa ni poa zaidi kwako tena kwangu pia. Tutakuwa tunapiga story na baadaye nitakuja kuacha zile namba ambazo atakayehitaji kuweza kujiunga na group ya Beat Zone itakuwa ni fresh kwake na sisi pia. Huyu hapa anasema nipe shavu bro, nitafurahi sana. Usijali. Namba 78 mwisho fresh na mbaya Mchanga Govo. Kwa nini hapa Niko na dansa mmoja hapa au na ataongea na okay, fresh na mbaya nimepata hivyo message hapa anasema hapo vipi fresh, okay.
Dansa.
Mwingine hapa anasema kuja, okay, Mbweni, okay, fresh na mbaya. Mwingine hapa anasema bwana vipi hapo Smart, likizo yako? Ai bwana, itatuletea zawadi gani? Okay, kuna zawadi kibao atawaletea. Huyu hapa anasema utaanza na maskani ya kwetu, waambie washikaji. Okay, fresh, washikaji wa Bububu umeshanialika kwenda kuwatembelea, nitaanza na nyie kweli na mbaya.
Alafu Smart, ile harusi lini wewe?
Okay. Ile harusi mimi hata siku. Nakumbuka jamaa ameniambia kama tarehe 5 hivyo.
Tarehe 5 kati Ijumaa leo nasikia.
Wewe acha mambo yako mwanangu.
Eh.
Sasa jamaa mmoja nipigia simu. Itabidi
Ni kuna kusi mkono yani usikia harufu. Ah, we tulia, boss sitaki. Kuna kitu cha mpunga hapo na nyama ya bata.
mwanangu kula babu kula pilau.
Bata bata.
Fresh ina mbaya. Fresh. Fresh. Sina kwa kuwapeleka barida.
Tumekunyima.
Kama mmeninyima mimi nitawanyima mimi. Sasa wanangu, kama leo kulikuwa kuna harusi afadhali hamjaniambia nini kinachokuwa kinafanya.
Brown aliniambia kwamba nisikushtue kwa sababu taarifa alikupa lakini ukadharau.
Tatizo sio taarifa, nisikize nikwambie, mimi ni binadamu, halafu nina mengi.
Una mengi.
Sio unajua? Halafu kwenye maisha kuna mengi tunatafuta, unajua.
Mimi mwenyewe nina manji na nikaenda na manji.
Okay, mchanga nguvu ambayo unanisikilizia kupitia 102.9 Swahiba FM inayokutangazia kutoka Mbweni mjini Zanzibar. Ni amazing sana Smart Purple Lila kama kama dawa. Tunafanya hivi, niko na Tamu. Humu ndani baadaye tutakuwa tuna na exclusive interview. Itakuwa ni poa zaidi. 900 inapendeza kwa sababu ni namba ambayo unakuwa sasa hivi unaidondoshia phone yako. Tupigie simu hapa ndani utuambie ngoma gani siku ya leo unataka kuisikiliza kwa ajili ya Smart Purple Lila, kwa kuwa naenda likizo tonga nguvu, so mnichagulie ngoma zile kalikali, mimi nizidi kuenjoy.
Ta. Me.
Hata nikiwa nyumbani nifahamu kwamba ni watu wangu wa nguvu. Nitaruhusu simu 20.
Eh? Na mimi yangu ima umo. Mimi nahitaji taarabu nipigie.
Naruhusu simu 20.
Taarabu ile mzee Yusuf ile afu akaa kama ana sasa si ngoma unachagua yoyote.
Si wewe, hii beat zone bwana. Bwana, hii beat zone. Uwezo ukanipigisha mimi taarabu wewe.
Ah.
Msikilizaji kwenye line, hello. Kakimbia kama kakimbia hivi mshikaji, kakimbia.
Kakimbia jamaa.
Simu 20 za fasta fasta kwa wanangu wa nguvu design kama jaba, naenda kupokea simu kwa niaba ya watu wangu wote wa Beat Zone Kijanja, nawapenda sana, sitamani hata kuondoka humu ndani.
Mwanangu ngoma zimechaguliwa tatu.
Sijui ni keshe.
Tatu tatu zimechaguliwa da.
Ngoma tatu zimechaguliwa. Usijali. Unapiga simu kwenye namba 0772 102 900, inapendeza zaidi humu ndani, au sio? Ndio poa zaidi kwangu tena kwako pia unipigie simu hapa ndani. Mimi nitagusa hivyo. Huyu hapa msikilizaji kwenye line, hello.
Yo,
Yes, naongea na unapiga simu kutoka wapi?
baba.
Oi, vipi?
Shosho.
Oho, shosho mwanangu, vipi baba?
Ah, hiyo shosho yenyewe leo hata ina mzuka.
Ah. Oya, piga kelele, tupige kelele basi. Oi, chap! Au sivyo?
Yaani kama unaziba moyo kidonda, yaani kama ukute hivi.
Ah, smart.
Hauna kidonda lakini unatoa plaster.
Oh, jamaa yenyewe ana shangwe.
Ana shangwe huyo, ujemo hivyo huyo. Yaani huyu, yaani mnisikize.
Jemo. Jemo. Ah.
Yaani hapa nikuelekeze katika watu ambao namba 1 kupiga simu ndani ya Swaiba kwenye Beat Zone ya Kijanja.
Ah. Mm.
Jemo namba 1, afu namba 2 anajiita Mudi Flavor kutoka Fuoni.
Aha.
Na vile vile baba.
Umeelewa? Afu Jemo na pia kuna jamaa Mudi Flavor anakutafuta sana, anataka kukufahamu.
Eh bwana, hata mimi mwenyewe namkubali kishenzi yani.
Ananiambia anataka kukufahamu. Yule jamaa anachachua sana watu humu ndani.
Mnakubaliana?
Okay Jemo, lete mwanangu, lete swaga zako baba, nakusikiliza.
Ah, mbona fresh tu.
Mzuka sio?
Mzuka umekaa.
Ya, au sio?
Lakini ndio hivyo unatuacha ni katika majonzi kidogo yani.
Sikiza nikwambie baba, likizo muhimu, ukifanya unafanya kazi mwaka mzima.
Kwanza ngoja, kwanza ngoja Smart.
Yes.
Na mwenyewe nataka nikuchachue yani, ndio ya mwisho.
Mimi nichachue.
Wewe hapo muuliza swali, umejibu kama ule jamaa wa juzi ndio muuliza swali ule.
Yeah. Yupo.
Alosema yeye ana wanawake kibao.
Mimi Jemo.
Ngoja ngoja
Jemo, mimi nimezungumza. Unajua?